Amazing grace, how sweet the
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Greetings to you in the mighty name of Jesus.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
What a privilege God has given us today
Ni nafasi nzuri tena Bwana ametupatia siku ya leo
that we may be in His presence.
tuwe kwenye uwepo wake.
I want to say thank you to my God for this wonderful day.
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema.
It's our Sunday service today,
Ni siku yetu ya ibada ya Jumapili,
and we believe that God has a lot of things in store for us.
na tunaamini kwamba Mungu ana mambo mengi ametuandalia siku ya leo.
So I want to welcome every one of you,
Ninataka kumkaribisha kila mmoja wako ambao mnatuangalia kutoka nyumbani kote duniani.
those who are watching us from their homes all over the world. Please welcome to this wonderful and amazing day
Tafadhali karibuni sana kwenye hii siku nzuri
as we give time to worship our God.
ambapo tutatoa muda wetu kwanza kumwabudu Mungu,
But as also we have some time to listen to what God is intending to tell us today.
lakini pia tutapata muda wa kusikiliza kile ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo.
So as we are going to worship the Lord this day, please open your heart, open your mind, join with us together as we worship God.
Tunapoenda kumwabudu Mungu, tafadhali ungana nasi, moyo wako unganisha pamoja nasi, tumwabudu Mungu pamoja.
And please call your family if you are in your house with your children. Please call them. Let them come with your wife, with your friends. Just call them together.
Na kama nyumbani una watoto, una familia, basi waite pamoja, tujumuike pamoja.
So let us worship God and let us give Him all the praise, for He is worthy of it.
Wacha tumwabudu Mungu na tumpe sifa na heshima na utukufu, maana anastahili.
Glory to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So we are going to have this worship.
Sasa tutakuwa na huu wimbo wa kuabudu.
Welcome and God bless you.
Tafadhali karibu na Mungu akubariki sana.
Welcome the praise and worship team here.
Tafadhali timu ya kusifu na kuabudu, karibuni sana.
God bless you, brothers.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Hallelujah. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe,
You are holy God.
Wewe ni mtakatifu sana.
Beside you there is no other God.
Pembeni yako hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
You are the holy God.
Wewe ni mtakatifu sana.
You are worthy of our praises.
Unastahili kuabudiwa na kupewa sifa.
You are worthy of our praise and worship.
Unastahili kupewa sifa na kuabudiwa.
Father, we have come today to worship you, for we know we have come to surrender
Baba, tumekuja kwako siku ya leo kukuabudu wewe, kwa kuwa tunajua tumekuja Mungu kujinyenyekeza kwako,
because there is no other way.
kwa sababu hakuna njia nyingine,
There is no life outside you.
hakuna maisha nje ya wewe.
We have come to you, God.
Baba, tumekuja kwako leo, tafadhali utusikie
Today, hear our voices as we praise your holy name,
ambapo tunaliabudu na kulitukuza jina lako.
as we worship you.
Tunapokuabudu wewe,
Lord, be glorified.
Mungu utukuzwe, Mungu uinuliwe,
Lord, be lifted up. Lord, be exalted.
Mungu upewe sifa na heshima.
Be magnified, Adonai.
Baba utukuzwe.
You are God alone, Lord of lords, God of all creation.
Wewe ni Mungu peke yako, Mungu wa miungu, Mungu wa muumba mbingu na nchi.
Father, we thank you.
Baba tunakushukuru.
We thank you, Lord.
Baba tunakushukuru.
And today, Father, we have come.
Na Baba leo tumekuja,
Everyone is watching us.
kila anayetuangalia,
And as we are here in this house of praise and worship,
na tuliko hapa mbele zako kwa ajili ya kusifu na kuabudu kwenye familia, kanisa la familia ya ufalme.
in God's Kingdom Family Church, oh God, Father, we need you.
Baba tunakuhitaji.
We need your Holy Spirit.
Tunahitaji Roho yako Mtakatifu.
Father, without your power, without your Holy Spirit, we can do nothing.
Baba, bila nguvu zako, bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya lolote.
Father, we need a touch from you, Almighty God, that will transform our thinking, that will change our lives.
Tunahitaji mguso wako kutoka kwako Mungu, ambapo utabadilisha fahamu wetu, ambayo itabadilisha maisha yetu.
Father, it is not in vain that we are here,
Sio bure tuko hapa,
because somebody's life is going to be transformed.
kwa sababu maisha ya mtu yanaenda kubadilishwa.
Our lives will be changed, and we will never be the same again.
Maisha yetu yatabadilishwa na hatutakuwa kama tulivyo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Right now, we surrender to you.
Sasa muda huu tunajinyenyekeza kwako
Father, we humble ourselves unto you,
Baba, tunajinyenyekeza kwako.
that your Holy Spirit will take control.
Wacha Roho yako Mtakatifu achukue hatamu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It's amazing.
Haleluya.
It's amazing. It's amazing to be in the presence of God.
Ni vizuri, ni vizuri kuwa kwenye uwepo wa Bwana.
And I want to thank God for you
Na ninataka kumshukuru Mungu kwa ajili yako
and for everyone that is following us and everyone that is watching right now.
na kwa kila anayetufuatilia na kwa kila anayeangalia muda huu.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
May God meet all the needs of your heart.
Mungu akutane na haja zote za mioyo yako.
Every prayer that God has, that you have been asking God for,
Kila ombi ambalo ulikuwa ukimwomba Mungu kwalo,
whatever it is in your heart right now is a cry that you need God to do something for your life.
kile ambacho kilikuwa ni kilio chako moyoni mwako kwamba unamhitaji Mungu afanye kitu,
Whatever you have been asking God for your family,
kile ambacho ulikuwa ukimwomba Mungu kwa ajili ya familia yako,
whatever you have been asking God for your ministry,
kile ambacho ulikuwa ukimwomba Mungu kwa ajili ya huduma yako,
whatever you have been asking God for your relationship,
kile ambacho ulikuwa ukimwomba Mungu kwa ajili ya mahusiano yako,
whatever you have been asking God for your personal relationship with Him,
kwa kile ambacho ulikuwa ukimwomba Mungu kwa ajili ya mahusiano binafsi na Mungu wako,
may it be answered right now in the mighty name of Jesus.
na iwe sasa kwako katika jina la Yesu Kristo,
I say, may it be well with you in the mighty name of Jesus.
na iwe salama kwako sasa katika jina la Yesu Kristo,
Because you have been trusting upon the Lord.
kwa sababu umekuwa ukimwamini Mungu.
The Bible says those who trust upon the Lord,
Biblia inasema wamwaminio Bwana
they are like Mountain Zion,
ni kama
Find you firm,
Kitakukuta ukiwa umesimama, kwamba hautatikiswa,
that you are unshakable, because the power of God is moving around you right now.
kwa sababu nguvu za Mungu inatembea kwako muda huu.
In the mighty name of Jesus, I pray that every battle you have been fighting,
Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kila vita ambayo ulikuwa umekuwa ukipigana,
you encounter your victory right away in the mighty name of Jesus.
ukutane na ushindi wako muda huu katika jina la Yesu Kristo.
All the tears that you have been weeping,
Machozi yote ambayo ulikuwa ukiyatoa,
may God erase them in your eyes, that it will turn into joy.
Mungu ayafute kwenye macho yako sasa, yabadilike yawe furaha.
Whatever it was a confusion,
Kile ambacho kilikuwa kinakuchanganya,
may God show you the way.
Mungu akuonyeshe njia.
His word says he will make a way where there seems to be no way.
Neno lake linasema atafanya njia pasipo na njia,
He will cause water to flow out of the desert.
atasababisha maji yatoke jangwani.
May you enjoy the glory of God in your life.
Ufurahie utukufu wa Mungu kwenye maisha yako.
I pray that peace of God that surpasses all human understanding
Ninaomba amani ya Mungu ipitayo akili na fahamu zote ije kwako, iwe nawe katika jina la Yesu Kristo.
cover you, take you in the mighty name of Jesus. I pray that sickness
Ninaomba kwamba magonjwa yakuache sasa katika jina la Yesu Kristo.
to leave you right now in the mighty name of Jesus. Let that cancer leave you.
Wacha hiyo kansa ikuache sasa.
Let that diabetes leave you.
Wacha hicho kisukari kikuache sasa.
Let that blood pressure leave you.
Wacha hiyo damu ya kupanda na kushuka ikuache sasa.
Let all kind of infirmity leave you.
Wacha mateso yote yakuache sasa.
Let all evil spirit leave you.
Wacha roho zote ambazo ni chafu zikuache sasa
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
And begin to encounter the joy of the Holy Spirit
Na ukutane na furaha ya Roho Mtakatifu
that no man can give, that no pastor can give, that no bishop can give, that no prophet can give, that no apostle can give.
ambayo hakuna mtu awezaye kutoa, hakuna mchungaji awezaye kutoa, hakuna askofu awezaye kutoa, hakuna nabii awezaye kutoa, hakuna awezaye kutoa.
Encounter that joy in the mighty name of Jesus that comes from the throne of God,
Ukutane na hiyo furaha katika jina la Yesu Kristo ambayo inatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu,
the throne of our lovely Father.
kwenye kile kiti ambacho ni cha baba yetu mpendwa.
May you be remembered today in the name of Jesus.
Na ukumbukwe leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I feel it is a very powerful Sunday.
Ninajisikia kwamba ni ibada, ni siku ambayo ni ya nguvu sana.
God is moving and is moving in your life right now.
Mungu anatembea na anatembea kwenye maisha yako wakati sasa.
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
Something is moving.
Kuna kitu kinatokea.
You are taken to the next level.
Unapelekwa kwenye hatua nyingine.
You are taken to the next level.
Unapelekwa kwenye hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. So I want us to have time for the Word of God.
Ninataka tuwe na muda neno la Mungu.
So if you have your Bible, open with me from the first chapter of the book of Psalms.
Na kama uko na Biblia yako, fungua nami katika kile kitabu cha Zaburi, ile sura ya kwanza.
The very first chapter of the book, Psalms.
Kwenye ile sura ya kwanza ya kitabu cha Zaburi
And we're going to read from verse 1 to 3, a very common verses.
tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mistari ambayo inajulikana sana.
I know you have been reminding from Sunday school, whatever, but we're going to have the revelation today.
Ninajua umekuwa ukikumbushwa haya tokea shule ya awali ya kanisani mpaka sasa.
But I want us to understand some principles of the kingdom.
Lakini nataka tuelewe kanuni za ufalme.
I want us to understand the power
Ninataka tuelewe nguvu
of a blessed person.
ya mtu aliyebarikiwa.
The Of water, that brings forth its fruits in its season.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Now, we are talking about the power of a blessed man.
Tunaongea kuhusu nguvu ya mtu aliyebarikiwa.
The power of a blessed man.
Nguvu ya mtu aliyebarikiwa.
But before we talk of the power of the blessed man,
Lakini kabla hatujaongelea kwa habari ya nguvu ya mtu aliyebarikiwa,
let us talk about the blessed man.
wacha tuongelee kwa habari ya mtu aliyebarikiwa.
Who is a blessed man?
Ni nani aliyebarikiwa?
The world has been going through confusion.
Dunia imekuwa ikipitia mchanganyiko.
We have a lot of definition of interpretation about a blessed man.
Tuna maana nyingi sana za mtu aliyebarikiwa.
Sometimes we thought that a blessed man is a person with material thing.
Mara nyingine tulifikiri kwamba mtu aliyebarikiwa ni mtu mwenye vitu vingi.
And probably when we talk of a blessed man, we count the, when we talk about the blessed man, we count of the material things that he or she possesses.
Na mara nyingine tulikuwa tukiongelea kwamba labda mtu aliyebarikiwa ni mtu aliye na vitu vingi ambavyo anavimiliki.
Maybe you have a good car.
Labda una gari zuri,
Wow, you can give a testimony, I am a blessed man.
unaweza ukatoa pia ushuhuda ukasema, Mungu amenibariki.
Maybe you have a big mansion, a big house.
Labda una nyumba kubwa sana,
Wow, you can say maybe you're a blessed person.
ukasema, Mungu amenibariki.
Maybe you are eating well.
Labda pia unakula vizuri,
Maybe you can say that is a blessing.
unaweza pia ukasema labda huyo ndio mtu aliyebarikiwa.
And sometimes we consider those people having nothing like what we have,
Na mara nyingine kwamba tumekuwa tukiona watu ambao hawana kitu kwamba hawajabarikiwa.
they are not blessed. But that is worldly definition of blessing.
Lakini hizo ni maana tu za kidunia kwa habari ya mtu aliyebarikiwa.
But there is a kingdom understanding on the word blessing.
Lakini kuna uelewa wa kifalme kwa habari ya mtu aliyebarikiwa.
There is a perspective that God has on a person who is called a blessed one.
Kuna maana ambayo Mungu anayo kwa habari ya mtu aliyebarikiwa.
Because material things doesn't matter in the kingdom of God.
Kwa sababu vitu havijalishi sana kwenye ufalme wa Mungu.
It's not important what you have.
Haijalishi ulicho nacho wala sio muhimu ulicho nacho.
And that doesn't make you a blessed person.
Na haikufanyi wewe kuwa mtu uliyebarikiwa.
Because there are those who are unbelievers too.
Kuna wale ambao hawaamini,
They have materials more than you have.
wana vitu kuliko hata ulivyo navyo.
Now, who is a blessed man?
Sasa mtu aliyebarikiwa ni yupi?
Well, what does it mean when we talk of blessing?
Na inamaanisha nini tunapoongelea kwamba habari ya mtu aliyebarikiwa?
Now, in the kingdom of God, there is a different perspective, a different picture of a blessed man.
Sasa kwenye ufalme wa Mungu kuna picha na mtazamo tofauti kabisa kwa habari ya mtu aliyebarikiwa.
Now, from this verse 1, we learn a different perspective of a blessed man.
Sasa kutoka kwenye mstari wa kwanza tunaangalia mtazamo kabisa wa tofauti kwa habari ya mtu aliyebarikiwa,
That is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor standing in the path of sinners.
kwamba ni mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi.
Now, what does it mean here?
Sasa inamaanisha nini hapa?
There is a counsel of the ungodly,
Kwanza kuna shauri la wasio haki,
but this blessed man,
lakini mtu huyu aliyebarikiwa hauwezi kumkuta hapo.
you cannot find him there. So it is not talking of the material things here, brothers.
Sasa haongelei kwa habari ya vitu hapa,
It's talking about where the position.
anaongelea kwa habari ya wapi, nafasi.
So it's very important to understand that the blessing is not about material things,
Sasa ni muhimu sana kuelewa kwamba baraka sio vitu,
but it's about the position you are positioning yourself.
lakini ni kwa habari ya nafasi ambayo unatakiwa kuwepo.
Oh my God. It's not about what you possess,
Sio kwa habari ya vile ulivyo navyo,
but where you position yourself.
lakini nafasi unayotakiwa kuwepo.
You know, there is a place where you Yourself.
Kuna nafasi ambayo unaweza ukawepo
There is a place where God can position you.
na kuna mahali ambapo Mungu anaweza kukuweka.
Now, get this clearly. There is a place you can position yourself,
Sasa elewa hii kwa makini. Kuna mahali unaweza ukajiweka
and God is not positioning you there.
na Mungu hajakuweka hapo,
But there is a place where God is positioning you.
lakini kuna mahali ambapo Mungu anaweza kuwa amekuweka
Probably you don't know where God is positioning you.
na penginepo hujui kwamba ni mahali gani Mungu amekuweka.
So the kingdom principle of blessing
Sasa kanuni ya ufalme kwa habari ya mtu aliyebarikiwa sio kwenye vitu unavyomiliki,
is not in possession, but in position.
lakini kwenye nafasi.
Hallelujah. It's not in possession,
Haleluya! Sio kwa habari ya kumiliki, lakini kwenye nafasi.
but in position. When Adam sinned,
Adamu alipotenda dhambi,
God is calling him and is asking him the very fundamental question.
Mungu akamwita na akamuuliza swali la msingi sana.
He's asking him, where are you?
Akamuuliza, uko wapi Adamu?
He did not ask him, what have you done to the creation?
Hakumuuliza umefanya nini kwa habari ya uumbaji.
Remember, God created Adam to possess,
Kumbuka, Mungu alimuumba Adamu ili amiliki,
to have dominion.
ili amiliki na kutawala.
So the primary goal of God wasn't what he's going to possess, to dominate,
Sasa lengo la Mungu kutoka awali haikuwa kwa habari ya kile ambacho atakuwa akikimiliki na kutawala,
but the position of becoming a dominator.
lakini ile nafasi ambayo ingemfanya awe mmiliki.
I want us to understand this is very important.
Sasa ninataka tuelewe hili kwa makini kwa sababu ni muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya!
God is calling Adam, where are you?
Mungu anamuita Adamu, uko wapi?
He's asking about the position.
Anauliza kwa habari ya nafasi.
This time the man has sinned against God.
Wakati huu alikuwa amemtenda Mungu dhambi,
That means he lost the position.
akapoteza nafasi.
So the position is very important than possession.
Sasa nafasi ni muhimu sana kuliko kumiliki.
Many people are looking for possession.
Watu wengi wanatafuta kumiliki,
They want to have A, B, C, D things.
wanataka kuwa na A na B na C,
But they are not busy struggling to get the position.
lakini hawatafuti ile nafasi.
If you get material things and you are in a wrong position, those material things will destroy your life because you are not in the right place.
Ukipata vitu na uko kwenye nafasi ambayo sio sahihi, hivyo vitu vitakuharibu maisha yako kwa sababu hauko mahali sahihi.
But when you are in the right position
Lakini ukiwa kwenye nafasi ambayo ni sahihi
and God gives you the possession,
na Mungu akakupa vitu,
you will be happy forever.
utafurahi milele,
Because whatever God blesses you with,
kwa sababu kila kitu ambacho Mungu atakubariki nacho, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu atakupatia
whatever God is going to give you, it is not going to be with sorrows.
hakitakuwa na majuto, kitakuwa na furaha.
It will be full of joy. Now, listen, brothers.
Sasa sikiliza ndugu zangu,
The world is teaching us differently.
dunia inatufundisha tofauti sana
That we have been called for possession,
kwamba tumeitwa kwa habari ya kumiliki,
but we have not been called to possess.
lakini hatujaitwa kumiliki,
By the way, we are not going to possess anything.
na hatuendi kumiliki kila kitu,
We are just going to inherit the possession.
lakini tunaenda kurithi kumiliki.
There is only one man who possesses.
Kuna mmoja tu anayemiliki,
That is God himself.
na huyo ni Mungu peke yake.
We are called to be managers of the possession of God.
Tumeitwa tu kuangalia au kufuatilia vile ambavyo Mungu ametupa.
We were not created to possess,
Hatukuitwa kumiliki,
but we were called to have authority on what God is giving us to possess, to dominate.
lakini tumeitwa ili tuwe na mamlaka kwa yale Mungu ametupatia ili tuweze kumiliki.
So it's very important to understand
Sasa ni muhimu sana kuelewa
your position matters
nafasi yako inajalisha sana
than what you are thinking to have.
kuliko kile unachofikiria kuwa nacho.
Understand this.
Elewa hichi,
What you can have,
kile ulichokuwa nacho au utakachoenda kuwa nacho,
everybody can have them.
kila mtu anaweza kuwa Nafasi yako ni nafasi yako peke yako.
Is just your position. Nobody can be in your position.
Hakuna mtu anaweza kuwa kwenye nafasi yako.
Oh my God, nobody can take your position.
Hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yako.
Nobody can take your call.
Hakuna mtu anaweza kuchukua wito wako.
Nobody can take your ministry.
Hakuna mtu anaweza kuchukua huduma yako.
It is your position.
Ni ya kwako, ni nafasi yako.
God has positioned you.
Mungu amekuwekea hiyo,
That is where you can find the real blessing.
na hapo ndipo unaweza kupata baraka halisi.
Many people have got a lot of material things.
Watu wengi wana vitu vingi sana,
They have a lot of possession.
wanamiliki vitu vingi.
According to them, they think they are blessed.
Kulingana na wao wanafikiri wamebarikiwa, lakini hawatakuwa na amani ya Kristo.
But they will not have peace of mind. Material things cannot give you the peace of mind.
Vitu haviwezi kukupa amani,
But what will give you peace
lakini kile kinachoweza kukupa amani
is when you know your position.
ni pale unapojua nafasi yako.
Let me tell you, when you know your position, you begin to operate according to that position.
Ngoja nikwambie kitu. Ukijua nafasi yako, unaanza kutembea sawasawa na kufanya kazi sawasawa,
Then you become right in everything you are doing.
na unakuwa sahihi kwenye kile unachokifanya.
Adam was right when he was there.
Adamu alikuwa sahihi alipokuwa kwenye nafasi yake.
When God visited him,
Wakati Mungu alipokuwa akimtembelea, alimkuta kwenye nafasi yake.
he just found him there. But the time he moved out of that position,
Lakini pindi alipotoka kwenye nafasi yake,
he allowed curse to come in his life.
akaruhusu laana ingie kwenye maisha yake.
Do you know when you are not in the position,
Unajua kwamba usipokuwa kwenye nafasi yako,
curse is coming in your life.
laana inaingia kwenye maisha yako.
Thank God for Jesus Christ, that he brings us back to the position.
Ashukuriwe Mungu kwa habari ya Yesu Kristo, kwamba alikuja aturudishe kwenye nafasi zetu.
He says he came for that which has lost.
Alisema alikuja kwa kile kilichopotea.
That relationship,
Kwa hicho kilichopotea ni mahusiano, ni hiyo nafasi, ni hiyo nafasi
that position, that position where we can call God the Father,
ambayo tunaweza kumwita Mungu Baba,
where we can go boldly before him.
ambayo tunaweza kwenda kwa ujasiri mbele zake.
When everybody is not happy with us, we can be happy with him.
Hata kama kila mtu hatufurahi, lakini tunakuwa na furaha naye.
That position, Jesus came to bring us back to that place.
Hiyo nafasi Yesu ndio alikuja kwayo ili aturudishe kwenye hiyo nafasi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the blessed person,
Sasa mtu aliyebarikiwa
according to the kingdom of God,
kulingana na kanuni za ufalme
is the one who knows his position.
ni yule anayejua nafasi yake,
Not knowing his position.
sio vile anavyojua kumiliki vitu vyake.
It's not about possession, friends.
Sio kwa habari ya kumiliki, ni kwa habari ya nafasi.
It is about your position. It's my prayer in the name of Jesus.
Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo,
With everything that God has given you,
kwa kila kitu ambacho Mungu amekupatia, ikihesabu sio kitu.
count it nothing. If you don't know your position, you are wasting time.
Kama hujui nafasi yako, unapoteza muda.
May God open your eyes.
Mungu afungue macho yako.
May God open your spiritual ears so that you can hear.
Mungu afungue masikio yako ya rohoni ili umsikie, ili ujue,
Then you realize you got to go back to your position.
ili uweze kurudi kwenye nafasi yako.
The prodigal son,
Yule mwana mpotevu
he got back to his position.
alirudi kwenye nafasi yake, akasema nitarudi kwa baba yangu,
He said, I will go to my father. I will go back to where I belong.
nitarudi pale ambapo ninastahili kuwepo,
I will go back to where I'm supposed to be.
nitarudi pale ninapostahili kuwepo.
He took the possession.
Akaacha vitu.
He took first the possession.
Kwanza alichukua vitu,
He thought that is the blessing of his life.
akafikiri ile ndio baraka.
He just asked the father, give me the possession.
Akaenda akamwambia baba yake, baba, nipe urithi wangu, ninahitaji urithi wangu.
I need it. It is my right.
Ni haki yangu.
Yes, you have been working for so long.
Ni kweli umefanya kazi muda mrefu, ni haki yako, ninahitaji.
It is my right. I need it. But the father said, okay, I will give you.
Na baba akasema sawa, nitakupatia.
It's like many of us,
Ni kama wengi wetu sasa, ni kama wengi wetu sasa
we go before God.
Hakuna anayenibusu.
Me. I could eat anything I wanted.
Nilikuwa ni kila kile nilichokuwa nikitaka.
I could go anywhere I wanted.
Niliweza kwenda nilipokuwa nikitaka, na baba yangu alikuwa akinifurahia,
My father was happy with me. I am the dearest son of my father.
na nilikuwa mpendwa wa baba yangu.
Where I am right now, I'm no longer in the right position.
Lakini nilipo sasa sipo kwenye nafasi sahihi, na baba ananijua.
My father knows me. Nobody knows me here.
Hakuna mtu ananijua hapa.
My brothers are there at home.
Kaka zangu wako kule nyumbani walinipenda, na hakuna mtu ananipenda hapa.
They loved me. Nobody's loving me. I will go back to my father.
Nitarudi kwa baba yangu.
He realized the only place of blessing is to go back to where I belong.
Alitambua sehemu sahihi ya baraka ni kurudi kule alikokuwepo, na baba alipomuona kutoka mbali, Biblia inasema alifurahi, akasema,
And the father, when he saw him from afar, the Bible says he was happy. He says that one who was lost, he went away.
yule aliyekuwa amepotea alienda mbali, alipoteza nafasi yake, amerudi tena.
He lost his position. He has come back. I feel like talking to somebody who feels like rejected, who feels like he's no longer worthy.
Ninahisi kuongea na mtu hapo kwamba anahisi amekataliwa, ambaye anahisi kwamba hastahili.
It doesn't matter what you have.
Haijalishi,
Probably you got nothing.
pengine hapo huna kitu, hauna pesa,
You have no money. People are despising you.
watu wanakuona si kitu,
Probably you are nothing.
pengine hapo sio kitu.
Even in your family, they have said you are nothing.
Hata kwenye familia yako pengine hapo wamesema wewe sio kitu.
Even in your working place, they have said you are nothing.
Hata kwenye kazi yako pengine hapo wamesema wewe sio kitu.
Even your family members, they are calling you useless.
Hata familia yako inakuita haufai.
That is not what is important.
Hicho sio cha muhimu sana.
Today, understand this.
Leo elewa hichi, kuna mahali
There is a place somewhere of your position.
kwenye nafasi yako Baba anakusubiri, anataka urudi kwenye nafasi,
The Father is waiting for you. He wants you back. He wants to give you a good ring.
anataka kukupa pete nzuri,
He wants to give you a good garment.
anataka kukupa nguo nzuri,
He wants to make you happy.
anataka akufurahishe.
No matter the situation, there is a place.
Haijalishi unachopitia, kuna mahali ambako hapo ndio nguvu ya mtu anayebarikiwa.
That is a power of a blessed man. And when you are in right position, you have authority to command everything.
Na ukiwa kwenye nafasi sahihi, unakuwa na mamlaka ya kusema kila kitu.
Sometimes you don't have to speak
Mara nyingine huhitaji kuongea
because you are in the right position.
kwa sababu uko kwenye mahali sahihi.
Things will begin to align.
Vitu vitakuja vyenyewe, vitu vinaanza kukaa kwenye mahali sahihi.
Things will begin to be in order. You know, the king doesn't have to ask for some water to drink.
Unajua, mfalme hahitaji kuomba nipe maji ninywe,
He doesn't have to ask for some clothes to dress.
hahitaji hata kusema jamani, nahitaji nguo za kuvaa.
They are there because of the position.
Viko kwa sababu ya nafasi yake,
Things have to adhere to his voice.
vitu lazima vimfuate.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I want to welcome you in this wonderful, blessed life
Ninataka nikukaribishe kwenye haya maisha mazuri ya kubarikiwa,
where you will know your position.
ambako utajua nafasi yako, nafasi yako
Your position should be your relationship with God.
ili iwe mahusiano yako na Mungu,
Should be the place you spend.
iwe mahali ambako unastahili kuwepo.
The Bible says, but his delight is in the law of the Lord,
Biblia inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
and his law he meditates.
na sheria yake utafakari mchana na usiku.
That is the position you need to be.
Hiyo ndiyo nafasi unayostahili kuwepo, na hapo ndipo mahali Mungu anakusubiria,
That is the place God is waiting for, where you can be happy with the word of God.
ambapo utakuwa ukifurahia neno la Mungu ambalo utakuwa ukilitafakari,
When you will be meditating, when you will be thinking deep,
ambapo utakuwa ukitafakari kwa kina,
that's when you will be prosperous.
na hapo ndipo utakapofanikiwa.
The word of God is your power towards your blessed life.
Neno la Mungu ndio nguvu yako kuelekea kwenye maisha yako kubarikiwa.
The word of God is the power towards your blessed life.
Neno la Mungu ni nguvu kuelekea kwenye maisha yako kubarikiwa.
You need the power so that you can be blessed.
Unahitaji nguvu ili uweze kubarikiwa.
You need the power to carry you through the blessing.
Unahitaji nguvu kuweza kukubeba Litakuweka kwenye nafasi yako
where the blessing will begin to follow you.
ambako baraka zitaanza kukufuata,
And that is where you will become a blessed one.
na hapo ndipo utaitwa mbarikiwa.
The Bible says, you shall be like a tree
Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa
planted by the streams of water.
kando kando ya vijito vya maji.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. A blessed man is not shaken in the times of trouble.
Mtu aliyebarikiwa hatikiswi kwenye nyakati za shida.
If you depend on the material thing,
Ukitegemea vitu,
the day they bring confusion about your business,
wakikuletea mchanganyiko kuhusu biashara, nakwambia utaumwa,
I'm telling you, you will be sick. You will have blood pressure.
utapata magonjwa kama
You will have diabetes.
pressure, utapata kisukari, utapata kansa, utakuwa karibu na kufa.
You will have cancer. You will be about dying. Why?
Kwa nini?
You are focusing on the material thing.
Kwa sababu lengo lako na mtazamo wako ulikuwa tu kwenye vitu.
But see the difference.
Lakini angalia tofauti hii.
If you are in your right position,
Ukiwa kwenye nafasi ambayo ni sahihi,
and I'm telling you, whatever comes your way,
nakwambia chochote kitakachokujia,
it doesn't matter whether it is positive or negative,
haijalishi kwamba ni kizuri au kibaya, unakuwa na nguvu
you have power to stop dangers in your life.
kusimamisha vitu ambavyo ni hatari kwenye maisha yako.
You have power to stop blood pressure in your life.
Unakuwa na nguvu kusimamisha magonjwa ya shinikizo la damu kwenye maisha yako.
You have power to stop demons in your life.
Unakuwa na nguvu kusimamisha vibwengo vinyamkela kwenye maisha yako.
Why?
Kwa nini?
You are in the right position.
Kwa sababu uko kwenye nafasi sahihi.
You are not shakeable.
Unakuwa hautikiswi, unakuwa hautikisiki.
You are unshakable. Nobody can take you to that point.
Hakuna mtu anaweza kukutoa hapo.
That's why the Bible says, a wise man builds the house
Na ndio maana Biblia inasema mtu mwenye hekima alijenga nyumba kwenye mwamba, na yalipokuja, na hata mafuriko yalipokuja, na hata upepo ulipokuja na ukapiga kwa nguvu,
on the rock. When the storms, when the flood, when the wind comes and it blows, the house was still strong.
nyumba ilikuwa bado imara.
Why?
Kwa nini?
A blessed man has power because of the word of God.
Kwa sababu mtu aliyebarikiwa anakuwa na nguvu kwa sababu ya neno la Mungu.
The word of God gives you power to control every situation.
Neno la Mungu linakupa nguvu ya kuweza kustahimili kila kitu.
If you think you are blessed,
Kama unafikiri umebarikiwa,
see how you stand on the time of hard times.
angalia nyakati unaposimama wakati wa matatizo.
In the book of Proverbs, verse 20, chapter 24 and verse 10,
Kwenye kitabu cha Mithali, kwenye ile sura ya 24 na mstari wa 10,
it says, when you fell in the time of troubles,
inasema ukianguka wakati wa matatizo, nguvu zako ni chache.
how weak you are. Hallelujah. You need the word of God.
Haleluya! Unahitaji neno la Mungu, unahitaji kuwa na hekima ili
You need to be wise so that you will have power.
uwe na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
A blessed man will get the revelation, even to go through the hard times.
Mtu aliyebarikiwa atapata ufunuo wa kupitia kwenye nyakati ngumu.
What you are going through right now is not strange to God.
Kile unachopitia sasa sio kitu ambacho ni kigeni kwa Mungu.
It doesn't mean that God doesn't know it.
Haimaanishi kwamba Mungu hakitambui.
God knows it.
Mungu anajua kila kitu, lakini unahitaji neno la Mungu ili kukupa ufunuo
But you need the word of God to give you the revelation how to get out of it.
wa kuweza kutoka kwenye hizo nyakati, na maisha yako yatakuwa daima yamebarikiwa.
And your life will forever blessed. Everywhere you go, you will be called blessed.
Kila mahali utakapoenda utaitwa ubarikiwe.
Please, I want to pray with someone
Sasa ninataka kuomba na mtu
who says, I want to go back to my position.
ambaye anasema, tafadhali nahitaji kurudi kwenye nafasi yangu.
I want to go back to where God called me.
Ninataka kurudi kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amenitia.
I've been busy with other things.
Ni kweli nimekuwa na mahangaiko na mambo mengi sana.
Yes, I have money now.
Kweli nina pesa sasa.
Yes, I have everything I have.
Kweli nina kila kitu sasa.
But I don't have peace of mind because there is a purpose I'm not living.
Lakini sina amani. Kwa sababu kuna kitu ambacho si kusudi ambalo siliishi.
I want to go back to my position so that everything will have submission
Ninahitaji kurudi kwenye nafasi yangu ili kila kitu kiwe chini yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. And the only way you can do it, if you have not given your life to Jesus Christ, the number one thing, you need Jesus
Na njia pekee unaweza kufanya kama hujampa maisha yako Yesu Kristo, kitu cha kwanza
Sent the help of the Holy Spirit, that he will take us back to the Father.
Na ndio sababu Yesu alituma Roho Mtakatifu ili atuweze kuturudisha kwa Baba, ambayo na mahali pekee tunaweza kuwa ni kwenye uwepo wa Baba,
The only place we can be is in the presence of the Father. It's the daily presence of the Father.
ni uwepo wa Mungu kila siku.
That's where David said, I look for one thing, only one thing, not to be famous, not to be known, not to have material things.
Na ndio maana Daudi akasema, ninatafuta kitu kimoja tu, kitu kimoja tu, sio kuwa na jina kubwa, sio kujulikana, sio kuwa na vitu, tayari ninavyo vingi.
I have them already. I want to dwell in the presence of God.
Ninataka nikae uweponi mwa Bwana, ninataka nikae uweponi mwa Bwana, ninataka niwepo hapo uweponi.
I want to dwell in the presence of God. I want to be there. That is the place.
Maana hapo ndio mahali
That's where I will find my position.
nitapata nafasi yangu.
I will fix in the presence of God every morning, every afternoon, every evening, in the night.
Ninataka kuwepo kwenye uwepo wa Mungu kila asubuhi, kila mchana, kila jioni na hata usiku.
I will be there.
Nitakuwepo hapo, nitakuwepo hapo, nitakuwepo hapo.
I will be there. I will be there. Father, in the name of Jesus, thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno lako.
Thank you for your word. Your word is power.
Neno lako ni nguvu.
Father, we want to go back to the position.
Baba, tunahitaji kurudi kwenye nafasi zetu.
We thought we are blessed because of what we have.
Tulifikiri tumebarikiwa kwa sababu ya vile tulivyo navyo, lakini sasa tunaelewa baraka inakuja tunapojua nafasi yetu ni ipi.
But now we understand the blessing comes when we know our position. Give us the revelation.
Tupe ufunuo, tupe nguvu, tupe hekima, ili tujue pale tunapostahili kuwepo.
Give us the power. Give us wisdom that we know where we belong. Like a prodigal son who knew that he's in the wrong position.
Kama mwana mpotevu ambaye alijua kwamba alijua hakuwa kwenye nafasi sahihi, hakuwa mahali sahihi, alihitaji kurudi kwa Baba.
He's at the wrong place. He needed to go back to the presence. Father, help us that we go back to the presence, to go back to the presence of the Father, that we may meditate on your goodness.
Baba, tusaidie turudi kwenye nafasi zetu, turudi kwenye uwepo wa Baba ili tuweze kutafakari kwa habari ya uzuri wako.
We have been meditating on evil things.
Ni kweli tumekuwa tukitafakari kwenye vitu ambavyo sio vizuri, tumekuwa tukitafakari kwa yale ambayo yanatokea, lakini sasa tunasema hapana, tunataka kuwa na muda wa kutafakari kwa habari ya uzuri wako.
We have been meditating on what is facing us. But now we say no. We want to have time to meditate on your goodness. Father, take us back.
Baba, turudishe,
Give us that ring.
tupe ile pete,
Give us that crown
tupe ile
that we may understand we are in the right place.
ili tuelewe kwamba tuko mahali sahihi, katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Amen. Amen. If you think you are blessed,
Kama unafikiri umebarikiwa,
help to share this message.
tafadhali washirikishe na wengine.
Let somebody else know that you are blessed.
Wacha mtu mwingine pia ajue umebarikiwa.
And if you think you want us to pray for you,
Na kama unafikiri unahitaji maombi, hapo chini ya skrini kuna namba, tafadhali piga kwa ajili ya maombi, au unaweza kututumia ujumbe na tutaupata popote ulipo.
down the screen, there are numbers. Please call for prayers. Or you can send us a text message and we'll get it wherever you are. We can pray.
Tunaweza kuomba, tunaweza kuomba,
We can pray. And I know God will hear a prayer.
na najua kabisa Mungu anasikia maombi na hakuna kwamba umbali.
And there is no limitation. Let us hear a testimony as well of what God
Wacha tusikie pia shuhuda